Jiuliza ni nini hufanyika wakati mwili wa marehemu unapofikishwa katika makafani? Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno alizuru makafani ya Kenyatta Memorial hapa Nairobi, ambapo alipata fursa ya kutangamana na wahudumu wa makafani hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Zaidi ya wahudumu 500 wa makafani wamekuwa mwanga wa matumaini wakati wingu la giza, huzuni unazigubika familia nyingi nchini. Hii leo nitakutembeza katika makafani ya Kenyatta ili nikupe taswira kamili ya yanayojiri hapa kuanzia wakati mwili unapopokelewa. Rahab amepokea mwili wa kwanza. Bila uoga na hata kusita, anauelekeza mwili huu hadi katika chumba cha kupokea maiti.
Hello. Ni kama wakuje na wakuje na tag.
Familia ya marehemu inajulishwa hatua watakazochukua, huku ukusanyaji wa stakabadhi ukiendelea.
Asiende akikaa vibaya.
Rahab na wahudumu wenza wanatayarisha mwili ili familia ipate fursa ya kuutazama na kutoa sala kwa mwenda zake.
Nampaka mafuta vizuri.
Mkono au mguu wa mwili huo unapachikwa nambari maalum na jina la marehemu kabla ya kuwekwa katika jokofu la kuhifadhi maiti.
The first thing, we isolate the body, we disinfect the body so that we keep low the pathogens.
Ili kuzuia mwili kuoza, mwili huo unafanyiwa upasuaji maalum ambapo damu inatolewa kutoka kwa mishipa na dawa maalum iliyo na kemikali za kuua bakteria inadungwa.
So the embalming results are a bit darkish, pinkish sometimes, and kind of hardening.
Saa chache kabla ya mwili kuwekwa katika jeneza, wahudumu wanaunadhifisha mwili huo. Wanahakikisha nywele, kucha na uso unapambwa vilivyo. Na mara nyingine familia inawasilisha picha ya marehemu. Rahab amefanya kazi hii kwa miaka 8 sasa, ila sio kila mtu aliyekubaliana na kazi yake.
At first, they thought I'm mad. Hey, others told me that you're going to be haunted by the spirits.
Na je, Rahab anaogopa kifo?
I don't like thinking about my own death. I'm not usually happy at it because a person has died. Because you might pray, this also is a job that you can't go saying, ati, hey, God give me customers today.
Simulizi yake Rahab ni sawia na ya Batista Kariuki. Batista alijitwika jukumu la kazi hii mwaka 2024 baada ya kifo cha mamake. Anatusimulia kuwa hakuridhishwa na jinsi mwili wa mamake uliwasilishwa kwa familia, na hapo ndipo aliahidi kuwa atatumikia mili ili wanafamilia wapokee mwili ukiwa umetunzwa na kwa heshima.
Shift ya morgue inakuwa unpredictable. Unaweza ingia, okay, mimi huingia 8 exactly. So ukiingia 8, saa ya kutoka inakuwa unpredictable. Because unaweza kuta job sometimes inashikana kutoka saa 10, saa 11 hapo, huwezi acha mpaka umalize job yako ya mchana. Then wale usiku wakiingia, wao wanadili na mambo ya shift ya usiku, ku receive na embalming.
Jamii haijamwacha Batista kufanya kazi yake. Mara nyingi amerushiwa makombora.
So nilipoteza marafiki mimi mwanzo kwa sababu walijua nafanya kazi kwa morgue. So unasikia mtu anakuuliza, hata kama ni hao wengine, unasikia anakuuliza, sasa nikikuja kwako usiku unaweza fikiria unichonge, unacheki. Sasa unaona kitu kama hiyo inakufanya unasikia hapana. Hizo maswali hazikosangi. Ati haya unaota usiku. Unaulizwa, mimi tangu nifanye kwa morgue, ili mwaka wangu wa 7 sijawahi ota.
Kama tu binadamu wengine, Batista na Rahab pia wana upungufu wao.
Infant mimi unilemea. Alafu cause I lost my mother akiwa na 65 years. Hadi leo nikiona Body na deal na body yenye kuna 65 years huwa inani traumatize.
Na je, Batista anajishashamua vipi baada ya siku ndefu kazini?
Sivuti bangi, sikunywi sigara, sikunywi pombe. So na deal tu hivyo. Unacheki sasa mimi kama mimi venye ufanya, mimi napenda kudrive kwenda long distance, yeah, na kuswim vitu kama hizo. Alafu na kupika. Nikishiba mimi niko sawa.
Wahudumu wa makafani ndio watu wa mwisho kuleta tabasamu unapofariki. Wahudumu hawa wanahakikisha kuwa safari yako ya mwisho inajaa upendo na heshima, na cha muhimu zaidi, wanahakikisha umerembeshwa ukarembeka hata baada ya kuiaga dunia. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.
Aise.